Umenikumbusha hapo kwenye Zoom production. Nachukia sana mtu kwa mfano hiyo nilivyofanya hiyo event ya Zanzibar, comment za kusema au Mwamba akafanya interview akasema mimi natafuta attention. Ningekuwa natafuta attention basi ningekuwa tushagombana muda mwingi sana, au attention ningepata vizuri, kwa sababu mimi kuna vitu vingi sana ambavyo ningeweza kuvifanya ili mradi kuonekana kuna tatizo, lakini mimi nilimwambia Mwenyezi Mungu kwamba kama unahisi ndio njia sahihi unanipitisha. Kwanza mimi sikupanga kutoka kwenye record label. Sikupanga, sikuwahi kusema kwamba mimi natoka sasa hivi naenda kuanzisha Konde Gang, ndio sikupanga. So kuna vitu vingi ambavyo kwanza sababu yenyewe ya mimi kutoka kwenye record label hamna mtu ambaye anajua na sijawahi kusema popote. Lakini after that I've been through
Mimi najua pia.
after that I've been through vitu vingi ambavyo sikuweza kuexplain popote, ambavyo kama ingekuwa ni mtu wa kutaka ugomvi au kutaka attention labda watu, ingeweza kusema kwamba unajua kitu hichi, kitu hichi na kitu hichi. Of course Zoom Production, it was my own production. Yani mimi ndo nilienda South Africa nikanunua vifaa, and I have, ukitaka hata receipts za camera na nini, I can show you it was my own production, and sijawahi kusema popote hiyo. Hivi vitu wote unasikia maneno, so nafanya interview, mimi sijawahi kusema popote kwa sababu I don't need to fight with somebody because of money. Mimi nachoamini kwenye kama riziki yako ipo ipo tu. Hata my young brother Ken ashai kusema kwamba Diamond ndo alimfanya akawa Kenny. Of course mimi nakubaliana naye kwa sababu huenda mchango wangu mimi ulikuwa ni mdogo kuliko kwake, lakini mimi ndo nilimtafuta Kenny. Nikamwambia, oh man, jamaa ana kipaji ni tufanye naye. Alafu mimi nilichotaka baada ya kununua vifaa production, nilimwambia Mwamba kwamba bana mwanangu, tuwe na video production yetu kwa sababu hizi kwenda South Africa is gharama. Alafu nikaenda kwa nikanunua kamera na kila kitu vitu, nikamwambia bana, alafu nilienda kuchukua video ya happy birthday kwa Hanscana, alafu nikamkuta Kenny, nikamuuliza unafanya kala wewe? Da, bana fresh sana. Akaniambia mimi ndoto yangu kuwa na video production. Nikamwambia sasa mimi nataka nifungue video production njoo, lakini nataka tumuingize Diamond awe partnership kwa sababu sitaki aone kama nafanikiwa afu naanza kuwa na vitu vyangu mwenyewe sishirikishi. Ushaelewa? Akabeba basi fresh. Nikamwambia bana, mimi nimempata director, kamera hizi hapa, tufungue production. Basi poa, tukakubaliana percent, director atakao anachukua hii, mimi na yeye tunagawana hii. Hata jina, hata alotengeneza logo anaitwa Ima Kipande, ukipata muda kumtafuta mwambie like I'm the one who told him like, wewe mwanangu nataka logo, nataka niite Zoom, akatengeneza logo nikachagua hivyo tukafanya. So nikamwambia nirudishie kidogo kidogo hela ili tuweze kuwa partner. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nimepanga, alinipangisha nyumba maeneo ya Kunduchi. So tukawa hivyo humo bana, unajua kumbuka ile pango but as long as kwamba nilikuwa that's my G but let's just do this together, I don't care kwa sababu you've been there for me, ushaelewa, sitaki complain. So tukawa hiyo ni partner yani. Lakini after ilivyotokea tatizo la ku move on, nadhani Ken aliambia kwamba wewe chagua, unataka kushoot na Harmonize au unataka kushoot na mimi. Ken hakuniface mimi sababu alikuwa ananiogopa kuniface, nadhani akamtafuta DJ7 kwa sababu kipindi hicho DJ7 pia alikuwa anafanya kazi kwenye media pale. Akamwambia mwanangu, mimi I'm going through this this and this. So akanifuata mimi 7, akamwambia bana Ken, mimi akanifuata akaniambia hivi. Nikamwambia Ken, sikiliza, follow your dream. Mimi sitaki kuwa wewe, mimi ni chanzo cha kukatisha ndoto yako. So if you believe you gonna make it, na unaona kabisa kwamba of course at the time nilikuwa mimi ni msanii peke yangu, sio Konde Gang sasa hivi kama ilivyo, lakini pia still kulikuwa na wasanii, kwa najua leo akashoot video huyu na huyu. Nikamwambia kama ni unahisi kwamba ni njia ya kufuata ndoto zako, sisi kuingiza kwenye ugomvi wangu, we just do it. Anyi kaa tu, mtaniambia kaa tu na Mwamba, unaniambia tu bana, sasa sikiza, siri mliingia partnership, so tunafanyaje mwana, tunampaje asilimia zake au labda tunampaje amount ya labda ame invest. Umeona bana, sababu utaniambia. Lakini mpaka leo ninavyoongea na wewe sijawahi kupewa chochote na sijawahi kuuliza. So ingekuwa kama mtu ambaye anataka matatizo, ningeenda oh, Zoom production ya kwangu mimi ndo nimemtafuta Kenny, sio no, but I never said that. I'm telling you this today kwa sababu nataka ujue the vision. Lakini hata vifaa ambavyo unaviona vinatumika pale ndani kwenye radio, zile si DJ kits, mic, I bought myself, ninunua mimi kwa sababu my vision. Kama unakumbuka mwaka jana tulienda kufanya show Mtwara, nataka nifungue radio Mtwara. So nitaka nifungue radio Tandahimba, Tandahimba FM. So nilivinunua vifaa nikopo niko navyo ndani. So ndivyo mambo ya kufungua media na vitu kama hivyo, vifaa vikawa vimeagizwa vimechelewa. Mimi nikamwambia you can use this. Mimi sasa zimekaa tu ndani vya nini? Ushaelewa? So vikachukuliwa baadhi vikatumika matumika mpaka leo, lakini ilivyotokea tatizo sijai kumuuliza mtu yoyote kwamba I need this, nataka hichi nilipe hichi, never, kwa sababu niamini kabisa sijakosea, labda Mungu ameamua kunipitisha kwenye njia nyingine, so I don't need to ask, I don't need to talk about it. Na ukitaka ujue kwamba mimi sina tatizo.
Tatizo linatokea upande mwingine, kwa sababu the first day baada ya kuona vitu vimekuwa vingi, mimi nilivyopeleka barua kuomba kwamba I want to move on, I want to go out of record label. The next day kulikuwa na show nadhani ilikuwa inafanyika Iringa, then ikapigwa ile, nishasalitiwa na jeshi ikashindwa kunipindua. Tatizo likaanzia hapo, watu wakachukua. Sasa huwezi kuniambia mimi na tatizo, kwa sababu mimi I never said anything. I don't know if I make sense.
Yeah.
Yeah. So all in all, me what I believe ni follow my dream, nikipata nafasi kuwasaidia watu wengine pia ili waweze kufika. So watangazaji au wasikilizaji lazima muelewe kwamba kuna maneno mengine yanakuwa ni siasa na vitu kama hivyo. Yeah, but we go there.
Kwa Red Shot sasa hivi ni ya kwake wewe.
Amna.
Okay.
Mimi sina video production bado, lakini I'll open video production.
Uliandika ile kuhusiana na Rayvanny, ukaandika maneno fulani kwenye Instagram. Wengine wakawa wanaona kwa nini Harmonize asimtafute Rayvanny kwenye simu akaongea naye, wakamalizana mpaka ameamua kuja kumwandikia kwenye Instagram. What's up?
Well, mistake is a mistake, na ile mistake kashafanya, lakini mimi naona ni bora kuandika Instagram pia, ukifuatilia mpaka mwisho kule.
Yeah. Yeah.
Nimetoa mifano ya wasanii ambao wanapata shida sasa hivi wako jela kina Wakeli. So nimeweka Instagram ili iwe funzo, kwa sababu kwa miaka kadhaa kama fuatilia nyuma, hizo tabia zipo sana.
Yeah. Yeah.
Zipo sana. So sisi kama vijana lazima tukumbushane, na wala haikuwa kwa ubaya. Lakini pia nilikuwa najaribu tu kuweka wazi, mtu akijaribu asijaribu kufanya, kwa sababu najua hicho kitu madhara yake yapoje.
Yeah.
Na about Paula mimi siwezi kuongea kwa sababu mimi sio mzazi wake, na officially kuna mzazi wake wa kiume na wa kike. Mimi nadhani hao wanaweza kuzungumza zaidi kwa sababu ni jambo la kifamilia. So mimi naona good kumshauri msanii mwenzangu ambaye namjua, he's my young brother, ameanza career yake, namuona, tunaonana, that's it. So of course ukiongea chochote lazima kuna mtu atakielewa, atachukua positive, mwingine atachukua negative.
Kama umemgandamiza hivi mwanao.
Lazima mtu aone hivyo, lakini of course like hata mimi nisipomgandamiza, lakini kama kitu kiko wazi, kiko wazi tu brother. Mimi sio serikali. Yaani mimi siwezi kurudisha, siwezi kubadilisha jiwe likawa maji. But I was just giving advice, lakini pia watu wengine pia wajue kwamba hichi kitu sio kizuri, so ukifanya madhara yake ni hivi na hivi. Na imesaidia watu wengi sana. Sio kila mtu alikuwa anajua haya madhara. Na sio kila mtu alikuwa anajua kama Paula ni mwanafunzi.
Got you.
Heshima leo naitwa baba, you know.
Yeah.
So before I was just Rajabu, sasa hivi naitwa Baba Zuu. So hiyo namshukuru kwa hiyo nafasi, na Mwenyezi Mungu amlinde sana siku zote, namuombea kwa sababu najua furaha yake ni furaha ya mwanangu pia. Yeye akiwa na tatizo lolote basi mwanangu hawezi kuwa sawa. Lakini pia ubaya ni kwamba mimi na Mama Zuu hatujawahi kuwa wapenzi. Unajua zile kuwa wapenzi yani kwamba mnapika pakua, mna chemistry.
Tunakaa hivi ndani.
Yani labda hatujawahi kushinda hata siku moja, like kuanzia labda masaa 24. Of course ni mtu ambaye she was there, tulikuwa tunakutana na vitu kama hivyo. Lakini hatukuweza kutengeneza chemistry mpaka akawa na ujauzito, lakini pia baada ya ujauzito akapata mtoto, still mimi nilikuwa katika relationship nyingine. Umeona, lakini relationship ilivyoisha nikawa tu niko Menium, ndio ikaenda. Na of course ni mtu kitu ambacho kilichangia mpaka relationship yangu kuisha. Of course upendo unakuwa na kipimo, unaenda muda mwingine unaisha, lakini pia uwepo wa Zuu ulichangia sana relationship ya mwanzo kuisha. Kwa as kama mwanadamu kibinadamu tu, labda kwa anajua kabisa kwamba da tukiwa wote mimi na Baba Zuu labda mtoto wetu atakuwa, ushaelewa eh? Atakuwa atapata malezi bora ya baba na mama. Kama mwanadamu unaweza ukafikiria hivyo, lakini ikawa sio hivyo. Kwa hiyo hiyo nayo pia ni tatizo. Lakini mimi naamini akajana na mtoto mkubwa Paula yule amemlea mwenyewe kwa mikono yake A to Z. Hawezi kumuomba eti kuona mtoto anaumwa kwa asimpe dawa. Mimi siwezi kuwa kichaa eti nimchukue mwanangu anaumwa. Kwani nilikuwa naenda naye wapi? Kulikuwa na umuhimu gani wa kwenda na mtoto sehemu ambapo eti nitoke na mtoto ambaye anaumwa niende eti niende naye kwenye tour? It doesn't make sense. Au labda nisafiri naye Zanzibar.